Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Niko katika wilaya ya Magu, hasa katika ukumbi wa mikutano hapa wilayani Magu, na tupo katika ziara ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ambapo siku ya leo amewakutanisha viongozi wa idara mbalimbali pamoja na viongozi wa chama katika kikao kazi, lengo likiwa moja hasa.
Kwa majina naitwa Mpandalume Simon Kondola. Nipende tu kutumia nafasi hii kwanza kujitambulisha kwamba mimi ni diwani wa kata ya Nyigogo. Mwenyekiti wangu alisimama akazungumza kwa niaba yangu, namshukuru. Lakini pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Magu. Na kwa nafasi hiyo pia mwezi uliopita tulikutana mkoani Mwanza kumchagua mwenyekiti wa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanibariki nikashinda nafasi ile ya mwenyekiti wa halmashauri zote za mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo Magu mnao uwakilishi mwema kwenye ngazi ya mkoa. Kila tunapoenda kukaa mkoani kwa ajili ya kujadili masuala ya mkoa, mnaye mwakilishi wenu aliyesimama hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sasa nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa halmashauri kwanza kuwashukuru ninyi wote mliofika mahali hapa. Tunajua mmeacha mambo mengi mkaamua kutenga muda maalum kwa ajili ya kuja kusikiliza yale ambayo mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya amewaitia leo. Tunawashukuru kwa ajili ya hilo. Lakini waheshimiwa viongozi, tunayo miradi mbalimbali inayotekelezwa katika ngazi za vijiji na kata huko tunapotoka. Viongozi wa chama na wenyeviti wa vijiji pamoja na wataalamu wetu, twendeni tukaisimamie vizuri. Narudia tena, twendeni tukaisimamie vizuri hiyo miradi ya maendeleo. Nina mfano kutoka kwenye kata yangu. Juzi serikali kuu imetuletea fedha shilingi milioni 44,900,000 kwa ajili ya uwezekaji wa jengo la zahanati. Ilikuwa imeshakwisha kujengwa. Sasa serikali kuu kule imeitenga hiyo fedha kwa ajili ya kuja kujenga ile zahanati. Lakini kuna kitu hapa katikati kinaitwa kamati ya manunuzi, ambamo ndani mwake mle wanakuwemo wajumbe wa serikali ya vijiji. Sasa badala ya kutumia wazabuni wanaotoka kwenye hiyo kata, wamekuja kutafuta wazabuni huku mkoani, kwa maana ya wilayani. Lakini imefikia hatua, kwa nini nalisema hili? Nalisema ili mheshimiwa madiwani tukalisimamia vizuri. Imefikia hatua hizi kamati zinazoitwa za manunuzi zinakuja huku wilayani, zinatengeneza wale wazabuni, zinawaambia kwamba badala ya mbao ya 2 kwa 4 inayouzwa shilingi 5,400 tuuzie shilingi 7,500.
Nachotaka mimi ODC mkae muibue miradi, mpange bajeti, mambo myaandae kule. Tungetaka kwenye kata yetu barabara hii ifunguke, tungetaka zahanati ikamilike, lakini muweke na mikakati ya kukamilisha, alafu mkileta huku tunasimamia, tunaongeza nguvu, tunasonga mbele. Mkikaa mnasubiri posho. Hivi leo kuna posho na wengine hawaji kwa sababu wanasubiri posho, wakiambiwa haipo na wao hawapo. Ni afadhali uache kazi kuliko kung'ang'ania na posho. Niwaambie kabisa, mimi sijawahi kujua posho ni lini na lini inatolewa posho. Najua dhamana yangu ni kuwashughulikia watu. Mungu atanilipa siku ya mwisho. Nataka niwaambie mchana kweupe, twendeni tukafanye kazi. Wako wadau wa maendeleo wanatamani kuwekeza Magu. Kamati ya maendeleo ya kata mpo, angalieni maeneo yenu. Tumesema sisi mtu anayetaka kuja kuweka kilimo hata kama ni ekari 1000, 2000, maeneo mnayo, sio kwamba atachukua bure. Huyo mtu atakuja kuwafidia wananchi. Mwakilishi wa mbunge nilikwambia, wako baadhi ya madiwani na baadhi ya watu wasio waaminifu wanaeleza, wanasema sisi tunawazuia wawekezaji. Wako madiwani wanatafuta fedha kwa watu, sitaki kuwataja ni nani, wanadiriki mpaka kutengeneza mazingira, kuandika habari, wanapeleka kwenye vyombo vya habari kwamba mkuu wa wilaya, mkurugenzi na kuu na timu nyingine wanazuia wawekezaji wasije kuwekeza hapa. Mkome kuanzia leo.
Nawaeleza mchana kweupe. Nasema mkome kuanzia leo, kwa sababu madiwani tulizungumza pamoja, wenye viti wa vijiji niliwaambia tunataka uwekezaji, watu watoke mbali waje wawekeze. Maeneo tunayo, mkoa wa Mwanza tumejilipua sisi, tunayo maeneo, alafu leo mnatuzunguka mnasema maneno ya ovyo. Mimi sio muumini wa maneno, sikuja hapa kwa ajili ya maneno. Nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja.
Wilaya yetu ya Magu. Namzungumzia kwamba ni mkuu wa wilaya mzuri ambaye ana mwitikio mzuri, pia katika utendaji wake wa kazi ni mzuri. Anakutanisha viongozi wa aina mbalimbali, viongozi wa chama, viongozi wa serikali kwa lengo la kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nampa hongera kwa hilo, anajitahidi. Na tunaomba tuwe na viongozi wa aina hii ili tuweze kusonga mbele zaidi na tuweze kupata maendeleo mazuri katika wilaya yetu ya Magu.
Mtazamaji, tuko katika kikao kazi ambapo baadhi ya viongozi wakuu wa idara mbalimbali kutoka chama pamoja na serikali leo wamekutanishwa, makatibu tawala, watendaji wa serikali za kata pamoja na wenye viti hasa wilaya yote hii ya Magu na wakuu wa idara wa serikali mbalimbali. Lengo likiwa ni moja tu, hasa kupokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu, Mheshimiwa Salum Abdallah Kali, na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kutoka tarafa ya Itumbili iliyoko wilaya ya Magu, naitwa Sebastian Salum, BM Online TV, Mwanza.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.